Mtazamaji, karibu kwenye Mawaidha na Bi Msafwari. Nawakaribisha Bi Msafwari yuko katika kaunti ya Mombasa, naungana nasi moja kwa moja, na vile vile Bi Miriam Migomba kutoka nchini Tanzania jijini Dar es Salaam. Karibuni sana. Nafikiri mada hii tunaiendeleza kutoka mada iliyokuwepo wiki iliyopita pamoja na wenzangu Lulu na vile vile Rashid. Haka katabia ambapo watu wanapenda kuwa nako nyumbani, yani mtu akitoka nyumbani ama akitoka kazini, akiingia nyumbani baada ya pilka pilka zake, kuvaa nguo kama ambaye ni nguo za matambara, nguo za kuchakaa na kadhalika. Ni katabia nani amewazoesha watu? Bi Msafwari, pengine nianze na wewe, maanake utakuta si wanawake peke yake au si kina dada peke yake, hata waume wapo. Kuna wale ambao wakatoka bafuni hawapaki hata mafuta miguuni, kwenye uso, kwenye mikono. Kwa nini watu kuzoea katabia kama haka?
Ni tabia tu watu walioizoea kwamba mtu ukiwa ndani ya nyumba uko kwa nyumba, lakini kama wiki iliyopita tulivyokuwa tumezungumza tukasema kwamba ni vizuri mtu kutenga nguo ukajua kwamba hizi ni nguo za kwa mfano wapika, lakini baada ya kumaliza ukajua mume wako yuko karibu kuja, ukabadilisha mavazi mazuri ukijua kwamba kuna nguo nzuri ambayo mume wako akija itamfurahisha, kwa mfano wa maneno. Na kwa mume pia hivyo, kama ambaye amefikiria kwamba mke wake labda atakuja naye alishinda pale nyumbani, ni vizuri naye pia aonekane smart, manake hatuzungumzii wanawake peke yao. Lakini kuna swali lililoulizwa wiki iliyopita kwamba kuna mwanamke alidai akasema kwamba je, ikiwa ako na mavazi mawili, nguo mbili peke yake, itakuwaje? Ataweza kumbadilishia? Ningependa kumkumbusha huyu mama kama ananisikiza saizi kwamba kuna biashara nyingi ambazo ziko za kina mama ambazo mtu unaweza ukafanya. Kama kwa mfano uko jikoni, uko na unga, kwa mfano uko na unga wako wa ngano, waweza kupika vitu vidogo vidogo tu, ama kama kuna njugu kwa mfano ukafunga funga na ukaweza kuuza, hata ukiweka kwa mfano kama ni shilingi 50, nachukulia tu hizo 50 kwa siku, kwa mwezi utakuwa na 1500. 1500 hapa unapata kama ni dera 4. Utakuwa una mavazi yale ambayo unajua kwamba nitafua na nitakuwa na vazi langu la kubadilisha. Tukisema kwamba ukae utegemee kwa mfano zile pesa kama ni za mume peke yake, ndio utakuta kwamba kuna mwanamke saizi yuaongea aseme kwamba niko na nguo mbili peke yake. Lakini kama wewe mwenyewe uko na vitu, sisi wanawake tuko na talent nyingi ajabu Mwenyezi Mungu ametubariki nazo. Labda kama wewe hutazitumia, lakini ukizitumia utakuta kwamba kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukavifanya nyumbani hata vikamshangaza mume, hata kama hauendi kazini. Kwa hivyo vitu vidogo vidogo waweza ukafanya na ukashtukia kwamba kuna kitu unapata na wewe mwenyewe ukajiongezea mavazi yako na ukawa unaweza kubadilisha. Kwa hivyo bado nasimama pale pale. Si lile dera ambalo umeamka nalo asubuhi, umefua nalo, umeenda kuoga na umeoga, ndio hilo hilo, umepika samaki, umeshinda, yani wanukia tu omena omena, alafu jioni vazi hilo hilo umpokee nalo mzee. Nikitoka hapo nikirudi kwa wale wamama wanaonyonyesha, nguo ya kunyonyesha ni nguo ambayo utavaa tu mara moja na ukienda koga unabadilisha. Lakini ukisema kwamba ile nguo utamkaribisha naye mume nyumbani, utakuwa wanuka maziwa.
Naam.
Kwa hivyo elewa kwamba hayo ni mavazi ambayo atakana mtu ukivaa, lakini uelewe kuyatoa wakati unapojua kwamba unaenda kuoga, unabadilisha ukijua kwamba zile ni nguo ambazo kama mume hata kueleza basi, na kama wewe hujisikii, mgeni atakukimbia nyumbani kwako.
Naam. Naam, asante sana Bi Msafwari, nitarejea kwako maanake kuna wengine hapa. Mmoja tunafanya naye kazi aniuliza kwani lazima nivae suti nikiwa nyumbani? La hasha. Nafikiri Bi Miriam wakati mzuri kualika pia na wewe uweze kutoa mchango wako, maanake naamini kwamba mara nyingi watu zile nguo za nyumbani huwa hazina gharama kubwa.
Naam.
Mtu ametumia fedha kidogo kuzinunua, kwa hivyo anazitumia nyumbani. Lakini inakuwaje kwamba mtu avae fulana ambayo pengine hata haina pasi? Kwani ni vigumu kunyosha pasi nguo ambayo itaivaa nyumbani, iwe ni suruali, iwe ni shati, iwe ni fulana na kadhalika. Kwa nini ziwe tu za kuchakaa? Yaani ni kama ambaye ni desturi, nikiwa nyumbani sina haja ya kutumia muda kujiweka nadhifu, kujiweka katika njia ambayo ni sawa. Alafu inashangaza kwamba mgeni anapokuja unamwona mtu yuko mbioni kwenda kujipodoa, kutafuta nguo safi. Kwa nini desturi hiyo, na si hapa mijini tu bali pia katika maeneo ya mashambani?
Unajua kuna kitu kimoja ambacho mafunzo, unajua wakati mtu unaolewa ama unaoa, kuna vipengele ambavyo huwa tunaambiwa. Kuna kipengele ambacho cha usafi, kuna kipengele ambacho cha uvumilivu, kuna kipengele ambacho cha upendo, kuna kipengele ambacho cha heshima.
Lakini kipengele cha usafi ambacho kipengele hiki hakijapewa kipaumbele mtu katika swala la mavazi kama kuweza kutenganisha mara mbili. Kimepewa swala la usafi, kufua shuka, kuosha vyombo, labda kumfulia mume ama mume yeye kama yeye kuweza kwamba kumwambia mwanamke tufanye hiki. Hicho hakijapewa kipaumbele. Yaani usafi uliopewa kipaumbele ni kipengele hicho ambacho nilichoweza kukielezea. Lakini kumbe usafi huu unasimama kwa pande zote mbili. Kwamba leo unabahatika kuenda kwenye shughuli, ile nguo unaporejea, unapoiweka, sisi tunasema sisi wanawake labda unapoiweka unasema nguo hii sitaki tena kuivaa kwenye sherehe fulani, basi hii vazi inawezekana litaweza kunisaidia kutoka sehemu moja hapa kwenda sehemu nyingine. Ni baadhi ya watu kutokutenga nguo, anaona nikiwa nyumbani basi nina uwezo wa kuvaa ronya, lakini kumbe la hasha. Muonekano wako unatakiwa uonekane nadhifu muda wote, wakati wote. Tunazungumzia wanandoa hapa wawili, mke na mume, lakini kuna watu leo hawajapata haya mafunzo, wanaolewa, anaoa, anaolewa, wanakwenda ndani, wanakwenda kuishi, hawajui mafunzo ya mke na mume yanatakiwa kuishi vipi. Mke hajui kusema nitamweka mume wangu awe nadhifu vipi, na mume pia hawezi kujua kumweka mke wake awe nadhifu vipi. Na maanisha ni kwamba inawezekana mke alipata mafunzo kwamba unakwenda kwa mume wako unatakiwa uweje. Ehe, sasa akijipodoa, mume anaweza kumuuliza umejipodoa unakwenda wapi? Hili ni swali kubwa sana. Umeona? Na mume na mke akimuona mume amekwenda saluni kutengeneza nywele, amekwenda kutengeneza ndevu zake vizuri, anaweza kumuuliza leo umevaa vizuri hivyo unakwenda wapi? Tayari vichwa vyetu vimeshaiweka kwamba kuvaa vizuri ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa, ama Jumamosi ni nusu siku, ila Jumapili nikiwa nyumbani sitakiwi kuvaa hivyo, ama nikiwa labda niko wiki, nikiwa niko likizo sitakiwi kuvaa hivyo. Kumbe hakuna unadhifu, unatakiwa uwe muda wowote, wakati wowote. Labda nielezee kwa ufupi sasa kwa kijijini. Maisha ya kijijini yanajulikana kwamba wazee wetu mara nyingi wanakwenda mashambani. Mashambani anatenga nguo ya shamba, anaporudi anatafuta nguo nyingine, anapokoga anavaa nguo nyingine, anapaka mafuta ama anapaka lotion, kwa sababu kuishi shamba sio kwamba kutamkataza mtu kuto kupaka mafuta. Na hawa hawa ambao wakienda kwenye harusi za mila, wakienda kwenye sherehe za mila, wakienda kwenye mkusanyiko wa mnada, huwa wana nguo zao wanazitenga. Hiyo nguo inavaliwa kwa mwaka mara moja kabisa, na hiyo nguo inayovaliwa kwa mwaka mara moja, utakuta sasa nguo ile inafika mahali haimtoshi, inabidi aipunguze, ampe mtoto wake, awe wa kiume awe wa kike, avae. Na yeye ile nguo anaitunza sandukuni. Inafika sasa watu badala nguo atoe, unamkuta anavaa nguo siku ambayo anakwenda kwenye nyumba ya ibada, akirudi ile nguo ameitoa, ndo anatafuta sasa nguo ambayo ni mbaya anavaa. Mwisho wa siku sasa hajui kutengeneza kwamba niwe na muonekano upi, kwa sababu kukaa nyumbani hakumkatazi mtu kupaka mafuta, hakumkatazi mtu kama kwa kijijini kupaka mafuta, hakumkatazi mtu kwa sababu yeye akienda kuoga aoge kwa sabuni, ama akiwa huku mjini akishakoga asipake mafuta.
Naam.
Ndipo ambapo unapoondoa kwa mwanamke, unaondoa mvuto wa mume wako kukujua wewe ni ukoje, na mwanaume unaondoa mvuto kwa mke wako kukujua wewe ukoje. Lakini mvuto unaweza kutengeneza kitu kikubwa sana.
Naam. Naam. Asante sana, asante sana Bi Miriam. Nitakuja kwako kwa swali lingine, lakini kwako wewe Bi Msafwari, maanake hili ni swala ambalo nafikiri limeleta ugomvi katika nyumba nyingi tu, ambapo pengine kama alivyosema Bi Miriam ni kwamba saa nyingine kwa wale wanaopendana atakuta kwamba anapojipodoa kwenda nje, lakini ajipodoe akiwa nyumbani, ataulizwa unakwenda kumuonyesha nani? Kwani kuna nani mwingine kule? Lazima umuonyeshe mavazi mazuri, mimi hapa nyumbani unionyeshe. Ikiwa unatoa ushauri na mawaidha, jambo kama hili liko katika wanandoa, ushauri upi unawapa kwa mtu ambaye anataka kumrekebisha mwenzake kuhusu tabia hii? Lugha gani atumie ili mwenzake amuelewe na hatimaye aweze kurekebisha tabia hii?
Wajua mkipendana, wajua pendo linaambiwa kwamba halioni mabaya. Wakati mnapendana unakuwa kwamba yani huwezi kuona jambo la mume wako ukaliona ni libaya, ama mke ukaliona ni libaya wakati mmependana. Kwa hivyo Na ikiwa pale mwanzo mlikuwa mmezoeshana kwamba mwaweza mkavaa yale mavazi, mwaweza mkavaa vizuri kwa mfano, sioni kama kuna kitu kinaweza kashtua mtu wakati mtu unaonekana kwamba labda umevaa vizuri, lakini kama mlikuwa mwavaa tu hizo nguo za uchafu uchafu, inaweza ikaleta shida. Lakini nasema hivi, kama mume wako unampenda na hata amevaa vizuri, sifa ni kwako wewe mama, manake mwanamume akiwa smart, mwanamke ndio husifiwa amemtunza mume wake. Na sioni ni kwa nini mwanamke wewe uone kwamba labda huyu mume wangu anaenda wapi, labda kama wewe mwanamke hujiamini. Na nataka niwaambie wanawake, atakana mtu ukiwa kwenye ndoa ujiamini. Ukiwa wewe ni mwanamke ujiamini. Na ikiwa wewe hujiamini basi utapata shida katika maisha yako. Maanake nasema kujiamini ni ile kwamba ukimwona bwana amevaa, roho yako isikwambie kwamba mume wangu amevaa vizuri, labda anakwenda kwa wanawake wengine. Ukiona bwana akisalimia, labda ni mtu anasalimia, basi unapata shida, roho hata haikupi, kwa sababu anasalimia labda ni jirani ama ni mtoto aliyesoma naye skuli zamani. Ndio hapo nasema ujiamini. Unapojiamini, hata mume akivaa smart namna gani anapotoka utajua mume wangu ametoka. Na nasema kwamba atakapokuwa amevaa smart akitoka, sifa ni kwako wewe. Kwa hivyo nasema kwamba katika ndoa jambo la kuaminiana, watu waaminiane. Unapomwamini mwenzako hata usikii yoyote ya nje anaposemwa. Hata mtu akikwambia utamwambia sikukutuma uende kuyatafuta hayo uniletee. Kwa hivyo nataka kusema kwamba mwenzako anapovaa smart, usiwe kwamba unaona kwamba labda anaenda mahali pabaya. Na kwa upande wa wanawake wale ambao kwa mfano umeolewa na we ni housewife, jitume wewe mwenyewe kuona kwamba uko smart kwa nyumba kila wakati, kwa sababu yule bwana anapotoka, anapokwenda kazini, anakutana na wengine pale wako smart. Sasa wewe ukijiachilia, kila akija pale nyumbani unamkuta akifananisha kule aliposhinda na hapo ameingia nyumbani. Kwa hivyo ni vizuri kama mmeshinda nyumbani, kwa mfano huendi mahali popote kazini, ujitengeneze zaidi, ndo anapokuona aone kumbe na huyu pia yuko sawa na wale wengine, na waacha pale mahali. Usije kuanza kumpakia poda paka afikirie hii poda imeanzwa jana, kwani ukitapaka poda hapa unaenda wapi? Jifundishe hivyo hivyo, akuzoe kwamba we kama ni wapoda ni wapoda, aelewe mapema kwamba mke wangu yuko hivi, ndio pale anapobadilika sija akauliza kwani mke wangu huwa unaenda wapi? Lakini nasema kwamba tuvae vizuri, lakini tusiweke ile roho ya kusema kwamba oh, mume wangu anaenda wapi. Uaminifu ni jambo lingine lizuri, na nakwambia mnapopendana pendo halioni mabaya.
Naam, asante sana Bi Miriam. Basi kwa mtazamo huo nauliza swali la kizushi. Je, ni sawa basi kuchaguliwa nguo za kuvaa nyumbani au hata nje na mpenzi wako ama mwanandoa mwenzako? Maanake nasikia kuna kina dada wengine ambapo mume anakuwa na safari anampangia nguo za kuchakaa chakaa hivi zimeparara parara ili kule asionekane yuko smart kwa kuwa ana wivu.
Kwa kumpangia mume ama mke nguo ni sawa, lakini usipange nguo ambazo leo mume akizivaa watu wakapita wakabonyezana, jamani, yule ndio mume wa Mariamu, mbona hafanani? Lakini kwamba panga nguo ya mume ikawa iko nadhifu kule akionekana, hata watu wakinyoosha kidole unasema yes, kwamba amepata mke. Hata mume pia, wakati mke anasafiri pia mpangie ambazo nguo zilizokuwa nzuri, mke wangu utavaa nguo hii. Lakini hasa kabisa mi nataka nizungumze na baadhi ya wanandoa kuhusiana na swala hili, kwa sababu ni kipengele muhimu sana, kwamba kama ni mke, ni mama wa nyumbani, unajua kabisa kwamba mimi natakiwa niwe msafi. Msafi ulianza kwenye kinywa, usafi unakuja kwenye nguo. Kinywa lazima ukisukutue ama ukipige mswaki. Usafi unakuja kwenye ngozi. Ngozi yako lazima mtoto wa kike ionekane nadhifu, ama ngozi ya mume wako pia ionekane nadhifu. Ila kuna baadhi ya wanaume huwa ni wabishi, tuongee ukweli. Mke anaweza kumpa lotion apake, anaweza kumpa mafuta apake, lakini yeye mwenyewe anakuambia mwanaume apake mafuta, mwanaume apake lotion. Sasa leo ngozi itajikunja kama mamba, mimi nitashindwa, hutonivutia hata nikikushika hivi nitasema mbona mume wangu ngozi yake ngumu. Kuna wanaume total huwa ni wabishi. Lakini hasa kabisa mke mtengee mumeo, hata kama unajua jioni mume wangu anatakiwa avae vazi fulani, ili vazi linatakiwa linukie. Unajua mumeo anapenda manukato gani. Kuna wanaume wanapenda manukato ya udi, kuna wanaume wanapenda manukato ya perfume, lakini unajua kabisa mume wangu anapenda manukato gani. Na vazi hili mume wangu, kuna wanaume wanapenda kuvaa pensi, Kuna wanaume wanapenda kuvaa vitenge vya wake zao. Unajua katika kitenge hiki atavaa mume wangu, basi na mimi nitavaa kitenge hiki. Kuna wanaume wako hivyo, ndani anavaa pensi, nje anavaa kitenge. Lakini lazima ujue, na nyumba haiendeshwi kwa mazoea, nyumba inaendeshwa kwa wewe mwenyewe uliyepata elimu. Na ndio maana hata watoa elimu siku zote tunawaambia, unapotoa elimu ya ndoa lazima umwambie mwanamke usafi wa ndani ni nini. Mtu akayekijua sio usafi kuosha vyombo, sio usafi kufua shuka, sio usafi kufua neti, usafi pia wa bwana kumsugua magaga miguuni.
Naam, asante Bi Miriam. Bi Msafwari, kwa dakika pengine tatu hivi kwa mazungumzo haya, pengine utueleze pia kwa lugha ambayo inaweza kumpendeza mwenzako ambaye pengine ana desturi pia, maanake tunazungumzia mavazi vile vile, desturi ya kuvaa zaidi ya nguo mbili tatu kwa siku ndani ya nyumba. Anafahamu fika kwamba mkewe ndio kazifua kila siku. Iwe ni kutokana na desturi ya kwamba saa nyingine anatoka na majasho mara nyingi na kadhalika. Ikiwa mtu umechoshwa na tabia kama hii, lugha gani kuweza kutumia kumweleza mpenzi wako kwamba inachosha kufanya vitu kama hivyo?
Lakini unajua kama mahali popote pakiwa na mapenzi, hata kama kwa mfano hizo nguo zimevaliwa kwa mfano ni mbili ama tatu, mtu hawezi kuona. Lakini kuna hili jambo la kwamba kama ni kumsumbua mwenzako ama kuona kama labda ulipata kijakazi, hapo ndo unakuwa unafanya makosa. Manake mke ni mwenzako yule ambaye kwamba hata kama kwa mfano hizo nguo umezivaa ukaona zinazidi, kuna wakati mnaweza mkatoka nyote kwa sababu ya mapenzi mkasema wacha tusaidiane, na mkaweza kusaidiana. Lakini usivae ili kwamba kuona kwamba nilimuoa, kwamba sasa kwa sababu nilimuoa hizi nguo atazifua. Haitakani hivyo. Atakana watu muwe na upendo ile kwamba muwe hata unamwelewa mwenzako. Lakini sasa kama kwa mfano yule bwana kwa mfano ni mtu wa kutokwa na majasho na mke utakuwa umemwelewa, utakuwa umejua ule unyongo wa mume wako, na basi si vizuri kuona kwamba tu unaweza kukasirika, ni ujue kwamba mume wangu ako na hayo ya kutokwa na majasho, kwa hivyo hizo nguo lazima tuzifue, itakuwa imeeleweka. Lakini isiwe tu ni jambo la kuvaa ili kwamba kwa sababu ulipata jiko basi iwe kwamba yule mwanamke achukuliwe ni kusumbuliwa kwa sababu ni kazi yake. Kwatakana kuwe kuna heshima hata katika kule kubadilisha, kuwe kuna nidhamu yake, si jambo la kufanya kwamba mwenzako aonekane kama mtumwa. Jamani, mke ni msaidizi. Kwa hivyo hapo basi watu wanatakana kama kuna jambo limezidi, watu wakaeze kusaidiana, si kwamba mke aonekane kama mtumwa. Hapana, mke ni msaidizi.
Naam, asante sana Bi Miriam, sijui wazo lako ni lipi?
Mimi wazo langu kwa kupitia kipengele ulichokiuliza kwamba je, kuna lugha gani unatakiwa utumie? Kama ni mume anafanya hivyo, kama ni mke, unamwangalia mkeo yukoje, unamwangalia mumeo yukoje, unaona kabisa huyu naweza nikamwambia mume wangu siku ya leo? Hapana, siwezi. Lakini nasubiri kwamba tumelala, tumeamka, nikimuona yuko vizuri ndio nitatumia lugha ya ustaarabu kumweleza mume wangu kuna moja, kuna mbili, kuna tatu kuhusu swala la nguo, lakini nitatumia lugha ile ya kulainisha, yani ya kimahaba, na mume akanielewa. Kama nisipomshika kichwa basi tutamshika bega. Na nakumbusha tu mwanamke mwenzangu, chochote unachotaka kumwambia mwanaume, mshike bega, mshike kichwa, lakini ukamnyanyua naye akakuangalia, akishakuangalia ndipo tumia utaratibu wa kuweza kumweleza, akakuelewa na mambo yakaenda vizuri.
Naam, asante sana. Nimekuwa nikizungumza na Bi Msafwari na vile vile Bi Miriam Migomba kutoka Dar es Salaam, Bi Msafwari akiwa Mombasa. Namalizia kwa jumbe moja hapa. Kuna mmoja ananiambia kwamba yeye ni afisa wa polisi na hili swala tunalozungumzia swala nyeti, maana haswa mimi ni afisa wa polisi, mke wangu pia ni afisa mwenzangu wa polisi. Kila siku tunashinda kwa sare hizi za polisi. Je, hiyo itakuwa ni kukosa maadili? Nimrod, napongeza kipindi hiki, asante sana. Naam, mtazamaji vile vile nasema asante kwa kutazama toka tulipoanza mpaka sasa tumefikia mwisho. Hadi wakati mwingine, kwa heri.